Kwingineko ni kwamba wakazi wa Namanga, Kajiado ya Kati wamenufaika na matibabu ya macho yaliyotolewa na Wizara ya Afya kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na wadau wengine.
Wakongwe zaidi ya 100 kutoka maeneo mbalimbali ambao walikuwa na shida ya mtoto wa macho walifaidi matibabu ya bila malipo.
Aidha, kwa mujibu wa Daktari Rebecca Oenga, wenyeji wengi hupuuza magonjwa ya macho na kusababisha wengine kupofuka macho ilhali matatizo yao yanaweza kutatuliwa wakifika hospitalini mapema.
Gharama ya matibabu pia imekuwa kikwazo kikubwa kwa wenyeji wanaokabiliwa na umaskini. Huduma za upasuaji zitatolewa kwa siku 3 bila malipo.
Na kwa leo tuko katika hospitali ya Namanga tukitoa matibabu ya bure kwa wagonjwa ambao wameathirika na shida tofauti za macho. Nyuma yangu kuna wenzangu ambao tunasaidiana kwa hii kazi. Tumekuwa hapa sasa kwa siku mbili na tumeweza kuona wagonjwa karibu 60 hivi na kuweza kufanya upasuaji kwa watu kama 12, na tunatarajia kuwa kutakuwa na watu wengine zaidi leo hadi siku ya Ijumaa.
Tuanzia 2020, sivyo? Hii 22 sasa. 2020 nahangaika kutafuta matibabu, pesa mingi, naenda huko ingine hospitali ingine naambiwa pesa mingi, naenda ingine naambiwa pesa mingi, nashindwa kulipa. Mpaka sasa nikapata marafiki, Mwenyezi Mungu anatuma hawa bure, wanatibu sisi bure, bila ndururu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru maana ndiye aliwezesha hawa. Tunashukuru wale walitoa msaada na tunashukuru madaktari wetu wale walitibu sisi.